Jambo moja kubwa ambalo TFF tungependa tulisisitiza na kulizungumza siku moja kabla ya mchezo huu ni juu ya usalama na pengine watu kutaka kutumia hadhira ya masuala ya mpira wa miguu kuweka siasa. Kuna watu tumesikia na kuthibitishiwa kwamba wana mpango wa chane kadi za chama fulani cha siasa mbele ya watu pale. Kuna wengine wamepanga kuzichoma moto. Wako wale waliopanga kuchoma hata bendera. Wengine wanasema nje ya uwanja, wengine ndani ya uwanja. Nitumie fursa hii kuwaambia kwamba taarifa hizo tunazo na mara moja tunatoa onyo kali kali sana kwa mtu atakayethubutu kufanya hayo anataka kuyafanya, litakaloweza kumtokea lisije kuwa lawama kwa TFF, wasimamizi na waendeshaji wa mpira wa miguu. Na hii ni kwa sababu hata Kamanda Mkondia Lucas, Operation Officer wa kanda ya Dar es Salaam, Zone Operation, amesema na ameweka wazi kwamba kanda ya Dar es Salaam itakuwepo Uwanja wa Taifa. Kuna kamera za Uwanja wa Taifa sio chini ya 119 zitakazomulika kila eneo kuweza kunasa watu mbalimbali ambao hata kama akidondosha pini tu tutamuona. Lakini jeshi la polisi kadhalika limepeleka kamera zake, kutakuwa na mbwa wao maalum, kutakuwa na farasi, ulinzi umeimarishwa. Tusingelipenda wanafamilia mpira wa miguu waende wakutane na kitu kingine nje ya mpira wa miguu. Nia zao kama ni za kwenda kupambana pambana katika maeneo hayo ya kisiasa na kadhalika, pale Uwanja wa Taifa tulikuwa sio eneo lao. Sina nafasi kusema kwamba wasijaribu, na tunawaonya na wasijaribu huyo mtu kufanya hicho kitendo, kwa sababu kwa namna ambavyo ulinzi umejipanga, wa askari wasiopungua 350 wa jeshi la polisi wakiwemo FFU, askari wa kampuni mbili binafsi, kila kampuni haijapungua askari 50, Diamond Security alikadhalika Stemo, lakini vile vile na wanausalama askari kanzu mbalimbali watakao kuwepo pale uwanjani. Kwa hiyo itosha kusema kwamba kuna ulinzi wa kutosha, mtu asithubutu kufanya uhuni uwanjani kwa siku ya kesho. Full stop.